Na kwa mpango wake. Tuko mahali hapa kwa sesheni mbili. Tutakuwa na maneno ya Mungu kama vile ambavyo nimesimama katika wakati huu na majira haya, na baada ya kumaliza sesheni hii ya kwanza, tutaingia sesheni ya pili ambayo ndiyo imetuleta mahali hapa kwa ajili ya kumweka wakfu mchungaji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametenda jambo jipya katika Pentecost Holiness Association Mission. Amefanya jambo jipya. Inawezekana unajiuliza, sasa huyu ni mama, anaendaje kumweka wakfu mtoto wa kiume? Anaendaje kumweka wakfu mtoto wa kiume na yeye ni mama? Ndio maana nimeanza kusema kwamba Bwana ametenda jambo jipya. Tuko kwenye majira mapya, mfumo mpya, mwelekeo mpya. Tukianza na rais wa nchi hii Samia ni mwanamke, na leo hii ndani ya Pentecost Holiness Association Mission tunaye mwanamke ambaye ni askofu. Kabla dini hii haijatungwa, haijazaliwa, hili Mungu alikuwa amelijua. Alisubiri wakati, alisubiri majira. Majira yenyewe ndiyo haya. Kubaliana kutembea na hayo majira, kwa sababu utakapokataa kutembea na hayo majira tutakuacha nyuma, na sisi hatuko tayari kukuacha nyuma. Ni lazima tuende bega kwa bega. Haleluya, haleluya, kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Ninalo neno zuri sana. Linasema, understand the position that God has given you. Understand the position which God has given you. Elewa, fahamu, jua, tambua nafasi ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Unayo nafasi ambayo Mungu ameachilia kwako, na huyu Mungu anaangalia nafasi aliyokupa kuliko matendo unayoyafanya. Na ndiyo maana Adamu wa kwanza alipokuwa amepoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa amempatia, yalitokea yaliyotokea kwa sababu alipoteza position. Linda nafasi ambayo Mungu ameachilia kwako. Tunza nafasi ambayo Mungu amekupa. Macho yako ya nyama na damu yasikudanganye kwamba haka ni nafasi kadogo tu, hii ni position ndogo tu, hata watu wanapotazama hawaoni. Lakini asubuhi ya leo niko mahali hapa kwa ajili ya kukutia moyo ya kwamba unayo nafasi ambayo Mungu ameachilia ndani mwako. Ni nafasi ya pekee, ni nafasi ambayo ulimwengu inatamani, ni nafasi ambayo haijawahi kutokea. Haleluya, haleluya. Siku zote Mungu alikuwa anakwenda katika. Wewe ni rafiki wa Mungu, wewe ni rafiki wa Yesu, na kama wewe ni rafiki wa Yesu, Yesu hataacha aangalie unaharibikiwa, aangalie unapotea.
Ambayo Mungu amekupa ya kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Nafasi nyingine ambayo Mungu amekupa, umepewa nafasi ya kuwa mtakatifu. Hiyo ni position. Umepewa nafasi ya kuwa mtakatifu. Kwa nini umepewa nafasi ya kuwa mtakatifu? Umepewa nafasi ya kuwa mtakatifu kulingana na pale ambapo tumepitia. Tumesema kwamba sisi ni rafiki wa Yesu, na kama ni rafiki wa Yesu, lazima tabia zetu, mwenendo wetu, mwelekeo wetu, utendaji wetu, sura yetu na namna yetu lazima ifananie Yesu. Yesu ana sura gani? Yesu ana sura ya utakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine la tatu, nafasi uliyopewa, umepewa nafasi ya kuwa shahidi mwaminifu. Shahidi mwaminifu. Maandiko yanasema katika ile Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amina.
Wewe ni shahidi wa Yesu.
Amina.
Hata kama ukipelekwa mahakamani, hata kama ukishtakiwa, hata kama utasingiziwa, lakini wewe utasimama kutoa ushahidi ulio wa wazi, ushahidi ulio wa kweli. Unaipata wapi hiyo nguvu ya kutoa ushahidi ulio wa kweli? Unaipata kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi. Hiyo nafasi siyo ya kwako, ni ya Mungu mwenyewe, na kwa sababu wewe ni rafiki yake, ameona akuachilie hiyo nafasi ya kuwa shahidi. Haleluya. Nafasi nyingine ambayo Mungu amekupa, anasema amekupa nafasi kuwa nuru na chumvi. Nuru na nini? Nuru na nini? Hiyo ni position. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Ukisoma maandiko katika kile kitabu cha Mathayo, ule mstari kusafisha choo, ng'alisha choo, safisha choo. Usiseme hakuna sabuni. Nenda dukani kanunue sabuni. Usitoe kisingizio ya kwamba mzee wa kanisa hajanipa fedha ya kununua sabuni, ndio maana sijang'alisha choo. Hapana, wewe nyumbani kwako hauna sabuni. Linde nafasi ambayo Mungu amekupa. Linda nafasi. Umepewa kuonya, kaa kwenye nafasi ya kuonya. Umepewa kukaripia, kaa kwenye nafasi ya kukaripia. Umepewa nafasi ya kujenga, kaa kwenye nafasi ya kujenga. Ili Mungu anaposhuka kutoka mbinguni, ashuke kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukubariki. Akukute kwenye position, akukute kwenye nafasi, akukute kwenye eneo, akukute mahali ambapo amekuweka. Kila mmoja amewekwa na Mungu kwa nafasi yake, kwa kusudi la Mungu na kwa mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kumdharau mwingine. Hakuna position kubwa wala hakuna position ndogo. Position zote kwa Mungu ni sawa. Kinachojaliwa pale ni kusimama kwa uaminifu na kuitumikia hiyo nafasi yako kwa uaminifu, kama vile ambavyo nimesimama mahali hapa asubuhi ya leo, ninaachilia kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Ili kanisa liponywe, kanisa lijengwe, kanisa linyanyuliwe, kanisa listawi, kanisa liendelee. Nimesimama katika nafasi yangu.
Kama itakatika, wacha ikatike. Hata kwa kukoroma nitakoroma tu, lakini ujumbe lazima ufike. Haleluya, haleluya. Wangapi wananipenda? Maana unaweza ukahubiri siku nyingine usipewe madhabahu. Umetoa siri za watu. Haleluya. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu, kama kiungo, kama tulivyosoma maandiko, ili kujengana, kuhimizana, kutiana moyo, kuonyana, kutiana nguvu, ili sote kwa pamoja tunaponyanyuka tunyanyuke kwa pamoja, tunapoenda twende kwa pamoja. Mchungaji akisema inama chini, tunainama chini. Akisema simama, tunasimama. Geuka kushoto, tunageuka. Geuka kulia, tunageuka. Tembea kinyume nyume, tunatembea kinyume nyume. Kwa nini? Mpakwa mafuta ametoa maelekezo, kwa sababu amewekwa mahali hapa ili atoe maelekezo. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Ninaamini kwa maneno haya umerejesha position yako, hata kama ilikuwa imeibiwa, hata kama ulikuwa umejisahau, hata kama ulikuwa umeshuka down, hata kama ulikuwa umekata tamaa, lakini niko hapa kukutia moyo. Simama kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, kwa sababu atakapokuja atakuita kwa jina lako, kama alivyomuita Adamu. Adamu, Adamu, uko wapi? Ataita Ana, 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 uko wapi? Haiti kwa sababu ya matendo, anaita kwa sababu ya position, mahali alipokuweka, mahali alipokupanda. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa pekee, Mungu ni wa kweli. Anatenda kwa ajabu, anatenda kwa namna ya pekee. Na asubuhi ya leo Mungu yuko mahali hapa. Haijalishi mahali gani umekwama, lakini Mungu asubuhi ya leo yupo kwa ajili ya kutukwamua, yupo kwa ajili ya kutuelekeza, yupo kwa ajili ya kuturejesha. Maana tumeangalia maandiko ya kwamba yeye ni Mungu wa urejesho. Asubuhi ya leo fungua moyo wako wa ndani. Asubuhi ya leo fungua moyo wako wa ndani ili uweze kurejea katika nafasi ambayo Mungu alikuweka. Yamkini uliwekwa kuwa mwombaji, yamkini ulikuwa mwinjilisti, yamkini ulikuwa ni mwalimu, yamkini ulikuwa ni mfanyabiashara, yamkini ulikuwa ni mtu wa kutia moyo wengine, yamkini ulikuwa ni mtu wa kuhimiza watu wengine, lakini imefika mahali kwa sababu ya sintofahamu, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya namna mbalimbali ambazo umekutana nazo, umejikuta umerudi nyuma, umejikuta umekaa chini, umejikuta umepiga maktaimu, hata nguvu za kusimama hauna tena, nguvu za kuendelea mbele hauna tena, unasikia kuchoka, unasikia kukata tamaa. Inawezekana umekuwa na maombi mengi ukiendelea kumshirikisha Mungu, lakini hata ombi moja halijajibiwa. Umefika mahali umevunjika moyo, umekata tamaa, umerudi nyuma, umesema labda Mungu hayupo, mbona hanisikii, mbona hanijibu? Asubuhi ya leo upo mwisho, asubuhi ya leo uko kutiwa nguvu, asubuhi ya leo upo kuinuliwa, asubuhi ya leo upo kurejeshwa. Rejea katika nafasi yako, rejea katika mpango wa Mungu, rejea katika kusudi la Mungu, rejea katika eneo mahali ambapo Mungu alikupanda. Mimi sijajua ulipandwa katika eneo gani, lakini tumeangalia historia ya Adamu alipokuwa amepandwa katika bustani ya Edeni, akafika mahali akapoteza ile nafasi, lakini Mungu kwa huruma zake alimtuma Yesu akaja ulimwenguni ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asubuhi ya leo amemtuma Roho Mtakatifu, yuko mahali hapa ili akurejeshe, ili akurejeshe.
Kupanda tena katika nafasi ambayo Mungu atakapoliita jina lako, atakapokutafuta katika eneo lile uweze kupatikana. Sogea katika madhabahu hii.